Tumia sawa. Ah, hakuna kuongea. Haya. Haya, mko ready watu wa media? Arithmetic.
Kaka Mondi iwe ready.
Ya? Oh, sawa sete. Haya, achapi. Oya, Jaluo.
Tuko na bunge.
Haya. Asante sana kwa majina, naitwa Kidero Jasuba.
Mtekeni torch.
Narudishia Mungu shukurani kwa siku ya leo. Wanajua kuna watu wanapiga pepe pepe mingi na wajaenda hata Mombasa Road. Hata kutoka tu hapa afike pale Jacaranda hajaenda. Mimi ukweli wa Mungu nimetoka hapa asubuhi, mimi nasonga tukaenda kuchukua Gachagua. Kufika pale, I think ukiangalia kwa YouTube ama uangalie kwa social media, sisi na Songa ndo tulikuwa the first people, watu wawili kuongea kwa media. Na tumeongea tu hivi. Kumbe I think hiyo kitu iliwasha sana sana gavana wa Nairobi. Akatuma magunzi wake.
Johnson Sakaja.
Sakaja akatuma magunzi wake. Mimi nikaona hawa wajamaa na watu niliwaona hapa Jacaranda wakileta zile pikipiki za uongo hapa. Mimi siogopi kuwaambia, hata mimi ni guni. Mimi unajua siogopangi, kuja peke yako tunamalizana. Mimi hawa vijana hawa hawezani na mimi, maybe wakuje 100 ama wakuje na bunduki, lakini mkono tu hivi najua tunaweza tembezana. Wakakuja na mimi nataka niambie jamii ya Wajaluo, vijana wa Wajaluo tuache kutumika vibaya. Wale vijana wenye mjukuu alisema ya kwanza, utapigwa risasi. Mimi naambianga watu kila siku, wakati unatoka kwa boma yenu ukipanda gari ya kuja Nairobi, kwanza ukifika kwa fence ya boma yenu unaangalianga boma yenu uliwacha aje, unaangalianga hivi, angalia venye boma yako inakaa, boma yenu inakaa. Kama boma yenu unaona iko na nyumba ya mawe, kama boma yenu haiko na nyumba ya mawe ama iko na nyumba ya nyasi ama haina hata stima, unafuji angalie. Wewe ulikuja kufanya nini Nairobi? Wewe ulikuja kutumiwa na kama na mwanasiasa akupatie 1000 uende upige watu wengine, alafu 1000 iwezi lipa hata nyumba hapa Kayole 1000. Wewe unaenda kupiga mtu, hata girlfriend akupigia simu ati Otieno, kuja uende unibaie na waya, hawezi. Kumbe pesa ni ya kula jaba. Mimi nataka niambie, mimi nimekuja kupata hapa Kenya. Najua Raila alikuwa na maarufu, lakini mimi leo nimeona Gachagua ni threat kwa William Samoei Ruto. Unajua kama mtu si threat kwako, huwezi mtumia watu waende waharibu mkutano wake. Na Gachagua hakukuwa ameenda kuharibu kiti ya mtu. Watu wenye Gachagua wale wako wameharibu kiti ya mtu hata moja. Unapata mtu anatolewa hapa Kayole, anatolewa Umoja, toa sijui Baba Dogo Kariadudu, anaenda kuharibu mkutano wa Gachagua. Wewe unaenda kuharibu mkutano wa Gachagua, Gachagua anaingia kwa V8 na wewe unaingia kwa pikipiki juzi umepatiwa hapa. Wewe unaingia kwa pikipiki, mtu akikupata pale nje kwa pikipiki anakuchapa risasi unaanguka na kufia hapo kwa barabara. Na hujui Gachagua, huyu Gachagua mmoja hata saa zingine unaweza pata siku moja watakana William Samoei Ruto kwa meza. Wewe ni mjinga. Nataka niwaambie, ukiona 2022 sisi tulienda maandamano hapa, watu walishikwa hapa kwa kiwanja Jacaranda, lakini tulitusi Ruto na matusi yote, lakini wakina nani waliaibika? Si ni sisi hapa. Wakina Moshi walikuwa na tusi hapa William Samoei. Sasa wale wakina Moshi ndio wanasalamia Ruto. Sasa ndio wanamsalamia. Sasa wewe pia tu unatumika vibaya. Siku moja utaona huyo Gachagua akisalamia na Ruto, utakuwa mtoto wa nani? Nataka niwaambie Gachagua, mimi nataka nikuambie na nataka niambie Malala, timu yako wakina George Natembeya, hata nyinyi mkuwe strong, msipochunga hawa jamaa, kuna watu wanaenda kuwa support lakini wapange mzuri. Mnafaa mpange vijana wenyu pia mzuri, kwa sababu hii Kenya imefanyika, mtu amekubali asifanyie wananchi kazi, lakini achukue shilingi 1000 apatie chokora wengine waende waharibu mkutano ya mtu mwingine. Unapata mtu jabe imejaa hivi, unafikiria alipigwa mawe, mdomo imejaa hivi, hata kulala na bibi hawezi lala na bibi. Kukula miradi asubuhi, utalala na mwanamke saa ngapi? Wewe bado uangalie fiki yako, utafuta hata mwanamke umpatie mimba. Wewe unakula jaba hadi transform inaanguka. Wewe mwanamke akikuguza hivi mashini inalala. Mimi nataka niwaambie vijana wa Kenya, hii Kenya ni yetu, hii Kenya si ya kina Ruto na hii Kenya si ya kina Gachagua. Wakati mnaharibu Kenya, wakati mnachukua mama mnaharibu naye magari za watu, hizo ni wale watu magari zao watalipwa na insurance. Wewe kama mwenye umeenda kutumwa utalipwa na nani? Ukienda kuuliwa, kuna guni mwingine ameuliwa, alikuwa ananyang'anya mtu simu ameuliwa. Huyo guni nani atamlipa? Sasa amekufa. Mimi nataka niwaambie vijana wa Kenya mwache kutumika kama suruali ya malaya. Suruali ya malaya ndio unaendanga tu kwa ukishanunua ukishampatia Raundi moja na pesa ngapi? Namwambia ni 100. Unaenda unararua tu suruali yako hivi unaingiza.
Eyawa.
Wacha kutumika vibaya kama suruali ya malaya.
Eyawa.
Angalia maisha yako, angalia future yako. Wewe unakaa kwa nyumba ya mabati, ulikuja hapa 202, bado unaishi kwa nyumba ya mabati.
Eyawa.
Huwezi kaa hata kwa nyumba ya mawe 3,000.
Anakuwa mkebe.
Alafu bado unaenda unapiga mtu mwenye anaishi kwa nyumba yenye yeye huwezi indikia hata kwake. Mimi nimeumwa sana. Sisi na Songa Songa tulikuwa tumetumwa tuuliwe, lakini mimi huwezi niua. Hata mimi nilikuwa guni na nikaretire, lakini uguni bado iko kwa roho yangu. Ukikuja vibaya, mimi namalizana na wewe. Na mimi nakwambia Gachagua, mimi tu nipatie tu kazi ya kupangia squad. Wao vijana wa Sakaja watakimbia. Na kuambia watakimbia hata wataionekana. Gachagua, mimi nichukue tu nikupangie tu siku moja. Na kuambia wagunzi wataipatikana. Na mimi nikimalizia nataka kusema hivi. Hapa Nairobi tulichagua kuni tukuchagua kiongozi. Ukiangalia hapa mali inaitwa Molem Ward inakaa kama kijiji, lakini hataki kutengeneza barabara. Pesa anafaa kutengenezea watu barabara, anapatia wale magoons. Mimi nataka nikuambie, Molem inakaa kama kizizi ya ng'ombe. Unapata mtu yeye ameweka tu makende kwa ofisi. Na kuambia 2027 tutakutoa na panga mbio hadi uende ukae huko kwenyu. Nataka nikuambie 2027 hatupatii mwanaume gavana, tumetapatia mwanamke. Na Agnes Kagure pia patolu huko. Toka nje anza kutafuta kura hapa ya Nairobi. Kama hutaki kuchukua hiyo kiti, tutakulazimisha by force na viboko kalia hiyo kiti. Tumechoka na goons. Agnes Kagure, toka nje uangalie kaunti ya Nairobi iko vibaya. Watu wafanyi kazi. Mimi niliona Sonko alifanya kazi, Kidero alifanya kazi, lakini mjinga mwingine ameletwa hapa, hata alijifanya ni mlio tukampigia kura. Mtu muuaji, mwizi. Bwana, mimi nataka kukuambia for free. Wewe ndio uliua Munuve, kuja uniue hata mimi. Mimi huwezi niua. Uliua Munuve ndio ukaliwa, alikuwa anataka kuimpeach. Termeru. Wewe. Wewe gavana wa Nairobi ni Termeru. Gavana wa Nairobi ni Termengi.
Ongea na Kiswahili.
Hey, mimi nataka nikuambia gavana Nairobi, toka kwa hiyo ofisi mbio tunaingiza hapo ni Agnes Kagure. Na Agnes Kagure kama unataka kukalia hiyo kiti, mimi kama Kijasiri nitakufanya ukalie. Nitakuchapa viboko ukalie hiyo kiti. Ukishamaliza kukaa ndo tutaongea na wewe. Kama unataka kukalia hiyo kiti. Asanteni.
Boss.
Ng'ama wuoyo.